Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kuhusiana na toba kwa makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo tunakuwa kwa Kiingereza tunaita week in and week out, kila mwisho wa wiki hususan Jumamosi. Kwa hiyo injili yetu inahusiana na toba kwa makabila 12 ya Israeli ambao kwa leo ndio unaowaita Manigro, Maniga au kwa Kiingereza tunasema Negro, Wahindi wekundu ambao kwa Kiingereza tunasema Native America, na Malatinos ambao kwa Kiswahili tunasema Walaitino. Kwa hiyo hao ndio wana wa Israeli kulingana na Biblia au kulingana na nabii au kwa Kiingereza tunasema kulingana na prophecy, kwamba ukisoma vitabu vya manabii ukavichambua utaona kulingana na Biblia kwamba hao ndio tunawaita God chosen people, kwamba ni au tunasema ni the sons of the promise, kwamba ni wale wana wa ahadi ambao Yesu mnayemuita Yesu tunamuita Yahawashi alikufa ili kuwakomboa kutoka kwenye laana za sheria, kama inavyoongelewa na Wagalatia 4 kwamba Yahawashi alikufa ili kuwakomboa ndugu zake ambao ni makabila 12 ya Israeli kuanzia Yuda mpaka Isakari kutoka katika laana za sheria, kwa sababu ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati wana wa Israeli waliingia agano na Musa. Kwa hiyo Musa akawaambia kama enyi wana wa Israeli mkizitunza na kuzishika hizi sheria mtakuwa taifa kubwa hapa duniani. Lakini kilichotokea, babu zetu au wana wa Israeli hawakutaka kuyasikia hayo, kwa sababu kwenye Biblia au Biblia inakwambia wana wa Israeli ni it is a gainsaying people, watu wasiopenda kufuata utaratibu au watu wasiopenda kutunza sheria. Kwa hiyo kilichotokea baada ya sisi kuwa juu ya mataifa yote, tukawekwa chini ya mataifa yote, na mataifa wakamiliki mpaka na mali zetu, wakamiliki ardhi yetu, wakamiliki lugha yetu, wakamiliki wanawake wetu, wakatuchukua na sisi wakatupeleka utumwani, ili kutimiza nabii zilizoandikwa katika kitabu cha Musa kwamba Mungu atakurudisha tena Misri kwa njia ya meli. Na ukiangalia wana wa Israeli hawakwenda Misri kwa njia ya meli. Kwa hiyo ilikuwa inaongelea unabii wa baadaye, na hiyo neno Misri ni neno la Kiyunani linalomaanisha nyumba ya utumwa, kwa sababu kipindi wana wa Misri wanatawala walikuwa wanawafanya watu wanakuwa mataifa, na miongoni mwa hao watu wanakuwa watumwa, sio mataifa, wanakuwa watumwa, na miongoni mwa hao watu ambao walitumikia Misri ni wana wa Israeli. Kwa hiyo Wayunani walipoona kile kitendo kilichokuwa kinafanywa na Wamisri, wakaiita Misri ile ni nyumba ya utumwa. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu atawarudisha katika nyumba ya utumwa kwa kutumia meli. Tuone. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Deuteronomy 28 na verse 68 ambao kwa Kiswahili tunasema Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo yale mambo ambayo niliyokuwa nikiyaongea kuhusiana na utumwa wa wana wa Israeli au wao kurudishwa utumwani yameandikwa katika Kumbukumbu la Torati 28 na 68, kwamba inasoma kwamba and the Lord, ambayo hiyo Lord inasimama kwa Yahweh Bahashem Yahushai, shall bring thee into Egypt again with ship, kwamba Mungu atawarudisha Misri tena kwa njia ya merikebu. Anakwambia by the way wherefore I spake unto thee, thou shalt see it no more, and there you shall be sold unto your enemy for bond women and bond men and bond women, and no man shall buy you. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu atawarudisha tena Misri, na huko mtauzwa kuwa watumwa wa kike na watumwa wa kiume, na hakuna mtu atakayewanunua. Hilo neno hakuna mtu atakayewanunua, ukienda kwenye sheria zamani, kama ndugu yako akipelekwa utumwani, wewe unaenda kumnunua au kumkomboa.
au kwa Kiingereza kingine tunaita kulidimu. Kwa hiyo wewe ndugu yako akipelekwa utumwani, unaenda kumlidimu kwa vipande kadhaa vya fedha. Kwa hiyo sasa hivi wana wa Israeli ukianzia na Maniga na Wahindi wekundu na Malatino wako utumwani Misri ya kiroho. Na hiyo Misri ya kiroho hakuna mtu anayesema anayeenda kula anasema bwana hawa warudisheni wana wa Israeli kwenye ardhi yao. Sisi kama mataifa tuwarudishe wana wa Israeli kwenye ardhi yao, kwa sababu Mungu alisema kupitia vinywa vya manabii wake kwamba atakaye wabariki wana wa Israeli na yeye atabarikiwa. Hakuna hicho hakitokei. Kwa hiyo ndio maana kutimiza nabii inayosema hakuna mtu atakayewanunua. Kwa hiyo twende Ufunuo wa Yohana 11. Huu ni Ufunuo wa Yohana 11 kuanzia mstari wa 7, anasema hata walipoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Kwa hiyo huyu mnyama anayeongewa hapa ni lile joka lenye vichwa 7 na pembe 10. Kwa hiyo hili joka ilikuwa inaongelea utawala wa Rumi, au ilikuwa inamuongelea Esau Edom. Ndio yule nyoka katika bustani ya Eden aliyemfuata Eva akamwambia eti Mungu kakwambia usile mti wa tunda katikati. Akaendelea kumwambia hakika Mungu anajua kwamba mkila ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtakuwa miungu. Kwa hiyo yule nyoka au lile taifa linalowakilishwa na yule nyoka wa bustani ya Eden walikuja tena kama watoto wa Esau, ambao kwa leo hii wanajiita wazungu na watu weupe, ambao hawa wazungu na watu weupe wanaendelea tena na uongo walioanzisha bustani ya Eden. Kwa hiyo hili joka litafanya vita na wateule. Ndio maana ukienda bustani ya Eden, Mungu akamwambia sasa, wewe nyoka, huyu mwanamke atakupiga kichwani na wewe uta mjeruhi kisigino chake. Yule mwanamke pale aliyekuwa anaongelewa pale ni taifa la Israeli. Ukienda kusoma kwenye vitabu vya nabii, Mungu analifananisha taifa la Israeli na mwanamke wake. Kwa hiyo tulivyofanya yale makosa au tulivyomkosea Mungu, kilichotokea ni kwamba akatupa talaka. Mungu alipotupa talaka tukawa watu wa kutangatanga katika mataifa tukiwatumikia kama utumwa. Ndio maana utakuta watu weusi tupo tumesambaa dunia nzima. Kwa hiyo hili joka litafanya vita na wateule wake. Ndio maana unaona huku Afrika ndio dampo la magonjwa yote. Ndio maana unaona huku Afrika ndio jalala la madeni. Hao wazungu wanakufanya mnakuwa na madeni. Ikitokea rasilimali yoyote wanakuja kuichukua, wanaifanya kuwa ya kwao. Wanawaletea mbegu ambazo zinaitwa ziko genetically modified. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia lile joka litafanya vita na mwanamke. Lile joka haikumaanisha joka kama joka. Ilikuwa inamaanisha taifa la watu ambao wanaitwa watoto wa Esau, au kwa leo mnawaita wazungu. Ndio maana huwa kuna vita isiyoisha kati ya mtu mweusi na mtu mweupe. Hiyo imetabiriwa katika Biblia. Ndio maana kwenye Mwanzo kabisa Biblia inakwambia nitaweka uadui kati ya mwanamke na wewe nyoka. Yule mwanamke alikuwa anawakilisha taifa la Israeli ambao ni watu weusi, Wahindi wekundu na Malatino, na yule nyoka alikuwa anawakilisha taifa la watu weupe. Ndio ule uadui uliopo, au kwa Kiingereza tunasema enmity. Kwa hiyo nitaendelea, anakwambia na mizoga yao itakuwa katikati ya njia ya mji mkuu uitao kwa jina la Roho Sodoma na Misri. Kwa hiyo anakwambia mizoga ya hawa mashahidi wawili au mizoga ya hawa manabii wawili itakuwa katika njia ile inayoitwa kwa kiroho Sodoma na Gomora au Misri. Na kwa nini Marekani imeitwa Sodoma na Gomora au Misri? Marekani imeitwa Sodoma na Gomora au Misri kwa sababu ya mambo yanayoendelea Marekani. Ndio maana ikaitwa Sodoma na Gomora ya kiroho, kwa sababu inakizi vigezo vyote au vya mambo yaliyokuwa yanaendelea Sodoma na Gomora. Kwa sababu mambo yaliyokuwa yanaendelea Sodoma na Gomora ilikuwa ni ndoa za jinsia moja. Tena Marekani wao wamezidi, wanabadilisha na jinsia. Kama wewe mwanaume unaamua kukata via vyako vya uzazi, inaruhusiwa Marekani. Kwa hiyo ndio maana inaitwa ni Sodoma na Gomora ya kiroho au Misri ya kiroho. Kwa nini inaitwa Misri ya kiroho? Kama tulivyoona hilo neno Misri ni neno la Kiyunani, na ninapoongelea Wayunani ninamaanisha Wagiriki ambao ni Egyptos. Maana hilo neno Egyptos inamaanisha ni nyumba ya utumwa, Au kwa Kiingereza tunasema the house of bondage. Unaona? Kwa hiyo baada ya ile neno Misri pale unasema the house of bondage au nyumba ya utumwa. Kwa hiyo hii inaitwa nyumba ya utumwa kwa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu waliwachukua wana wa Israeli kuwapeleka utumwa kama ilivyokuwa Misri ya zamani. Kwa hiyo ukisoma Biblia humu ndani huwezi ukakuta sehemu imeandikwa Marekani. Wazungu wao wanasema kuna code name. Unaona? Ni kama vile unapotumia kompyuta yako unataka ulaunch website yako unatakiwa utumie code. Ndivyo vile vile na Biblia iko hivyo. Kwa hiyo Biblia imeandikwa katika code. Unaona, na hizo code unaweza kuzitatua kwa kutumia precept au vifungu vingine vya Biblia. Na kusoma historia pia, kwa sababu Biblia inapokuambia Mungu atawarudisha Misri, mkawe watumwa tena kwa njia ya meli. Ukiangalia katika historia ni sehemu moja tu iliyowachukua wana wa Israeli kwenda kuwa watumwa kwa njia ya meli, na hiyo ni Marekani. Na huko ndio unawapata wana wa Israeli wengi hapa duniani. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea, anakuambia na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Kwa hiyo utajiuliza, kwa hii Misri ya kiroho, kwa sababu wakati kitabu cha Yohana kinaandikwa, unaona Yahawasha yalikuwa amekwisha kusulubiwa. Unaona Yahawasha yalikuwa amekwisha kusulubiwa, na aliyekuwa anampa huu ufunuo ni Yahawasha, aliyekuwa anampa John katika visiwa vya Patmos. Kwa hiyo Yahawasha alikuwa amekwisha kusulubiwa. Kwa hiyo hii kusulubiwa inamaanisha nini? Wao kubadilisha rangi ya Yesu. Wanakuambia kwamba Yesu ana ngozi nyeupe au ana ngozi nyekundu. Na wao kujifanya kuwa miungu. Wao kujifanya kuwa masihi. Kwa hiyo wakawatoa masihi wa kweli, kwa sababu hilo neno masihi inamaanisha mteule. Na unapoongelea wateule katika mataifa ni wana wa Israeli, ndio ma-anointed, mahamashiach. Na pale juu kwa wana wa Israeli kuna yule top masihi ambayo ni Yahawashai mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo yale mambo ambayo yanaendelea, wao kujifanya ndio wana wa Mungu, kuchora picha ya Yesu nyingine, kutengeneza picha za movie, kucheza movie ya Yesu akimuonyesha ni mweupe na wanafunzi wake weupe, kucheza movie ya Musa wanamuonyesha mweupe. Hiko ni kumsulubisha Masihi au kuwasulubisha wana wa Israeli. Na hiyo neno kusulubisha inamaanisha mateso. Anakwambia mstari wa 9, anakwambia na watu wa hawa jamaa na kabila na lugha za taifa waitazama mizoga yao siku tatu unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Ndio kinachoendelea kipindi wana wa Israeli wanachukuliwa kupelekwa utumwani kwenye upande mwingine wa dunia. Kilichokuwa kinatokea, ukifa hauzikwi. Kwa mfano ukienda Mississippi, kuna sehemu inaitwa The Devil's Punch Bowl. Unaona, ukienda ukaangalia historia ya Marekani, kuna sehemu inaitwa Mississippi, na hiyo Mississippi ni state ambayo ipo Marekani. Na huko Mississippi kuna sehemu inaitwa Jamestown. Kwa hiyo ukifika Jamestown pale Mississippi ndio ilikuwa kituo cha watumwa. Unaona, mtumwa wa kwanza kutoka huku kwenda Marekani alishukia Virginia. Watumwa wengine wengi wakahamishiwa kwenda Mississippi, ambapo huko Mississippi Jamestown kuna sehemu inaitwa The Devil's Punch Bowl. Kulingana na historia The Devil's Punch Bowl, wakati mambo ya utumwa yalipositishwa, kwa hiyo wale watumwa wote waliobaki wakakosa pa kuwapeleka. Wale watumwa wote waliobaki wakakosa pa kuwapeleka, kwa hiyo wakaenda kuwachimbia shimo kubwa na wakawazika huko wakiwa wazima. Na mpaka leo baadhi ya mizoga au mifupa ya hao watumwa mpaka leo bado inaonekana juu. Unaona? Kwa hiyo hiyo inatimiza hii inayosema hapa, na watu wa jamaa na kabila na lugha taifa waitazama mizoga yao. Kwa hiyo hii ilikuwa inaongelea utumwani. Kwenye utumwa mkifa hata watu 20 mnatupwa tu, mnaliwa na ndege wa angani. Kwa hiyo kila kitu kinachoendelea hapa duniani mpaka haya magonjwa ya kisasa ambayo kila mtu sasa hivi anatembea amevaa maski kama katuni. Haya mambo yote yalitabiriwa kwenye Biblia, na Biblia inakwambia unapoona haya mambo ujue Ukombozi wa wana wa Israeli umekaribia. Unaona, ukombozi wa wana wa Israeli umekaribia. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo tuende Isaya 30:1, nakwambia tunaendelea na ile neno Misri. Anakwambia ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii mtakatifu wa Israeli wala hawamtafuti Bwana. Kwa hiyo sasa hivi imefika sehemu mtu akiumwa kidogo tu kichwa hanywi hata maji, anachokifanya ni anachukua paracetamol anakunywa. Mtu akipata kajipu tu kidogo hospitalini kwenda kufanyia operation. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimtegemea mzungu na kumuinua kama Mungu, na wamemsahau Bwana wao, Bwana wa Mungu wa Israeli ambaye ni Yahweh Bahashem Yahawashi. Kwa hiyo kinachotokea sasa, ile Mungu anataka kurudisha heshima yake kama zamani. Unaona? Mungu anataka kurudisha heshima yake kama zamani, ambayo alikuwa anaitwa El Shaddai au Alashada, kwamba Mungu ni Mungu anayetisha, ndio maana ya Alashada. Kwa hiyo watu hawaendi kwa Mungu kumtegemea yeye. Wanachokifanya wao, wakipata ka ugonjwa kidogo tu chanjo, pata ka ugonjwa kidogo tu unapaka mafuta, pata ka ugonjwa kidogo tu kwa waganga, pata ka ugonjwa kadogo tu hivyo. Kipata ukitaka kuanzisha biashara unaenda kuaguliwa kwa wagonjwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Mungu anasema ole wenu mnaoteremkia Misri kutafuta msaada. Na hilo neno ole linamaanisha mwisho wenu hautakuwa mzuri. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi haya magonjwa yanayolipuka hayana dawa. Na unaambiwa kwamba huu ugonjwa ukipata chanjo leo ukapata mpaka chanjo ya pili unaweza ukaambukizwa tena. Kwa hiyo hiyo ni Mungu anakuambia kwamba hata upate msaada wa madaktari bingwa hapa duniani hauwezi ukachomoka kwenye mikono yake. Unaona? Anakwambia lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hata yatangua maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya na juu ya msaada wa hao watendao maovu. Kwa hiyo Mungu anakwambia ataleta maovu, ndio ule ole unaokuja. Leo kuna ugonjwa huu, kesho utakuja mwingine. Na sasa hivi Afrika ya Magharibi kuna Ebola. Afrika ya Magharibi kuna Ebola. Yote haya magonjwa yanaletwa na Mungu. Unaona? Yote haya magonjwa yanaletwa na Mungu. Mungu yeye ndio anayefanya kila kitu. Kwa mfano tukisoma kwenye kitabu cha Yohana 1. Yohana 1 anakwambia hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo kila kitu kilifanyika chini ya Mungu. Hata haya magonjwa ya mlipuko unayoyaona yote yanaletwa na Mungu. Tukienda tena 14, kwa hiyo hiki ni kitabu cha Yohana 17:1 nakwambia maneno hayo aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo huyu ni Yahawashi.
Anakuambia kwamba yeye amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo kila kinachoukuta mwili wako, kiwe kibaya kiwe kizuri, hayo ni mamlaka ambayo Yesu amepewa kukileta hicho kitu. Kwa mfano, kuna watu wengine wanadhani kila kibaya kinachokukuta ni shetani. Kila kibaya kinachokukuta ni shetani, lakini Mungu ndio yuko nyuma yake. Unaona, Mungu hamtumia shetani kuleta kile kibaya kilichokukuta. Unaona, Mungu hamtumia shetani kuleta kile kibaya kilichokukuta. Ndio maana Biblia inakwambia katika Yohana Mtakatifu 17 kwamba yeye ana mamlaka juu ya wote wenye mwili. Kwa mfano mimi nikiwa na mamlaka juu ya baiskeli au juu ya gari, nitaliweza kuliharibu gari au nitaweza kulitengeneza gari, nitaweza kulimiliki gari, nitaweza kuligawa gari. Ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo Mungu anaweza akakugawa kwa mapepo ya kutesa, lakini mamlaka yote ipo chini ya Yesu. Kwa hiyo Yesu alipokuja hapa duniani, akatembea, akahubiri, akafanya mahubiri yake, baadaye akasulubishwa, akafufuka siku ya tatu, akapaa juu mbinguni, akaenda kuketi mkono wa kulia wa babaye. Sio akaenda kuwa nafsi ya pili, akaenda kuketi mkono wa kulia wa babaye. Unaona, alikwisha kukabidhiwa mamlaka juu ya falme, mamlaka juu ya nguvu za giza, mamlaka juu ya wote wenye mwili, mamlaka juu ya magonjwa na vitu kama hivyo.